Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, sehemu ambayo kuna kwenda kupigwa mtanange wa ngao ya jamii nusu fainali ya pili mara baada ya ile ya kwanza ambayo inapigwa pale visiwani Zanzibar. Visiwani Zanzibar ni Azam Football Club dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa. Wanakwenda kupepetana kuhakikisha kwamba wanaitafuta fainali ambayo itapigwa katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Na kubwa zaidi ni kukumbusha tu kwa wewe ambaye unanitazama sasa hivi ni kwamba timu hizi ambazo zinakwenda kupambana katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans wamekutana mara kadhaa katika michuano hii, lakini hasa wakikutana katika fainali 9 mtawalia, katika fainali 9 ambazo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakifanikiwa kuibuka na ushindi mara 5, huku Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi mara 4. Lakini pia Simba Sports Club wamefanikiwa kutoa ngao hii mara 10 dhidi ya 7 mtani wake Young Africans. Na kwa kuweka kumbukumbu sawa tu ni kwamba zimechezwa fainali 19 za michuano ya ngao ya jamii kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka jana mwaka 2023, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakilitoa kombe mwaka jana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa zilipoanzishwa fainali hizi za michuano ya ngao ya jamii, Young Africans walikuwa wa kwanza kuitoa ngao hiyo mwaka 2001. Mwaka 2002 Simba Sports Club walifanikiwa kuitoa ngao hiyo mara baada ya kumchapa mtani wake Young Africans. Kihistoria, Simba Sports Club walitoa ngao hii mwaka 2002, 2003, 2004 haikufanyika, lakini 2005 pia wekundu wa Msimbazi Simba walichukua na 2011, 2012, 2017, 2018, 2019, 2020, 2023, ambapo fainali hii ilipigwa pale mkoani Tanga mwaka jana na Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla ya mikwaju ya penati 3-1 mara baada ya suluhu ya 0-0 katika dimba hilo la CCM Mkwakwani pale mkoani Tanga. Nani leo atakwenda kuibuka mshindi? Ni jambo la kusubiri dakika 90 ambazo zitakwenda kuamuliwa na mwamuzi Eli Sasi kutoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Abdallah Abdallah, niko hapa kukujuza na kukuhabarisha kila ambacho kinachoendelea kuanzia sasa mpaka pale utakapotamatika mchezo huu majira ya saa 3 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kama unavyoona wana michezo, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba Sports Club wakiendelea kumiminika mdogo mdogo wakisubiri zile dakika 90 za mwamuzi Eli Sasi kuona atafanya anakwenda kuamua nini. Nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki ambao wameanza kujitokeza na watu ni wengi kweli kweli kama ambavyo tunavyoona, wana Simba, wana Yanga wakijitokeza. Bana Faza, mambo vipi Faza?
Fresh babu.
Bana uko poa?
Kama kawaida babu.
Bana naona hai hai.
Ah, mwanzo mwisho yani. Ushindi kama kawaida.
Ushindi upo leo kama kawaida.
Mtu anakufa goli 8 leo.
Jeuri unaitwa 8. 8 8 goli 8.
Anakufa 8.
Haya bana, haya bana. Bana huyo ni shabiki wa Simba akisema goli 8 leo kwa watani wao, mtani anakufa goli 8. Najua mashabiki wana mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo tunaacha azungumze kile ambacho wanacho, na mpira mara nyingi ni mchezo wa hisia, kwa hiyo wanakuwa wanaendeshwa na zile hisia za kiushabiki, lakini sisi kama Simba Fans TV tunakupa kile ambacho unapaswa kukipata hapa. Bana Faza, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, naona umependeza ndani ya uzi wa mnyama.
Ndiyo kabisa.
Bana, leo vipi huko? Umechungulia?
Leo nimechungulia, ushindi ni wa kwetu bila shaka.
Bila shaka ushindi wa kwenu.
Kabisa.
Bana, kila la kheri bana.
Inshallah.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kujitokeza na wanasema kwamba ushindi ni wa kwao siku ya leo. Lakini mashabiki ni wengi, si wa Simba peke yake, hata watani zao wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu ambao unavuta hisia za mashabiki wa soka si nchini Tanzania lakini barani Afrika kwa ujumla, kutokana na ukubwa wa mchezo huu. Na tunapozungumzia Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, ni mchezo ama ni dabi ambayo ni ya tatu kwa ubora barani Afrika. Tunaweza kusema ndani ya zile tatu bora ama tano bora, huwezi kuitaja Yanga na Simba Sports Club, utani wao ambapo unafikia viwango vya namna hiyo, na hakika inakuwa inavutia kweli kuona kwamba mpira Tanzania unaendelea kupiga hatua kubwa kweli bana. Bana, ni aje mzee mwenzangu?
Kawaida baba.
Uko poa?
Sana kabisa.
Mbona umepoa hivyo?
Hamna mpira.
Jezi yenyewe juzi.
Hamna football baba.
Changamka leo. Vipi mtaani huko?
Football.
Bana haya bana. Bana Fasa kidogo. Mambo vipi mzee?
Fresh kama
Mtoto mambo? Mambo rafiki yangu.
Mwambie poa.
Sema poa basi. Ah, amesinzia. Bana aje kwanza mzee wangu.
Fresh kama kawaida.
Uko poa?
Fresh kabisa mwanangu.
Siku ya leo unaionaje kwanza?
Ah, leo mwanangu ni full shangwe.
Full shangwe.
Leo lazima life
Mtaani uko vizuri, unazungumzia?
Mtaani uko fresh kabisa mwanangu. Mtaani uko vizuri ila leo lazima afe.
Lazima afe. Bana mimi nisikuchoshe, naomba wai foleni.
Poa, hamna noma mwanangu, wape hizo.
Kila heri, kila heri bana. Haya bana. Haya bana. Mtazamaji wa Simba Fans TV na Jamhuri TV, hao ni mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba hawakosi burudani hii kubwa kutoka kwa timu zao pendwa. Shaban na Ali, naombeni mnifate huku tuzungumze na mashabiki ambao wapo kwenye foleni na watatuambia kuhusiana na utaratibu ambao namna ambazo zimewekwa vizuri kuhakikisha kwamba hakuna ama vurugu za hapa na pale. Na hii ni juhudi ambazo zinafanywa na serikali yetu, lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hakuna zile vurumai za hapa na pale, kuhakikisha kwamba watu wanakuja kuenjoy mpira ambavyo tunaona watu wanaendelea kujitokeza hapa na pale kuhakikisha wanajitokeza bana. Bana wana Simba ubaya ubwela, mambo dada wa Simba.
Poa.
Changamka basi.
Poa.
Leo si 8 8 leo ni siku yenu ujue. Bana mzee, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bana naona kama umepoa fulani hivi.
Hamna, sijapoa. Sijapoa.
Ushindi upo?
Ushindi kama kawaida, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Tarehe 8 leo mwezi wa 8.
Nyie hamuogopi?
Tuogope nini sasa? Leo ndo siku yetu.
Tarehe Mwamba Lusaka, kuna Aziz Ki, Master Key, huogopi?
Ah, wote wazee washazeeka.
Wamezeeka.
Wao washazeeka.
Hapo hapo alipozeeka. Nataka nije niongee na mama ubaya ubwela.
Leo tunapiga mtu mbili humo ndani.
Poa.
Poa kabisa.
Ah, hizo mbili anafunga nani?
I say, wewe tuache tu. Kuna vyuma vipya vimeingia, mtaviona.
Mtajie kimoja tu.
Wewe, vipo vyuma huko, mtaviona.
Mtajie hivyo vyuma mama ubaya ubwela.
Ah, majina ni magumu aisee.
Haya, twende tukwambie nani? Huyu Aweso Aweso.
Aweso Aweso. Afake dada na rasta kama za Aweso Aweso. Huyu atakuwa pacha yake Aweso Aweso. Hebu kwanza niambie kwanza unaitwa nani? Au ndo Mrs. Aweso?
Ah, hapana.
Hapana, unaogopa kuachika. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV na Jamhuri TV, hao ni mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza bana. Niko naye Faza hapa. Faza, mambo vipi? Uko poa? Bana naona burudani umetulia kabisa.
Sure.
Yeah. Una pressure.
Bila shaka.
Kujiamini kunatokea wapi mzee?
Ah, kujiamini tuna timu nzuri. Tumesajili vizuri.
Mwenzako hana timu nzuri, hajasajili.
Wana timu nzuri na sisi tuna timu nzuri pia. Yeah.
Timu nzuri. Hii timu nzuri, hebu naomba nipangie kikosi chako ambacho unaamini hiki leo mtani anaenda kuteseka pale katika dimba la Benjamin Williams.
Siwajui wachezaji wangu wapi, lakini tuna timu nzuri. Yeah, tunajua siwajui wachezaji wapi, lakini tuna timu nzuri.
Wana timu nzuri. Bana haya bana, wanasema wana timu nzuri. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV na Jamhuri TV, naendelea kuzungumza na mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza katika maeneo haya ya Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba hawaikosi burudani hii ambayo inakwenda kutokea pale majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Niko naye mzee hapa, anaonekana kidogo ana haraka kweli kweli. Bana mzee, mambo vipi?
Bwana safi, kwema.
Poa. Tunaendelea na foleni bana. Poa. Mimi naitwa Abdallah kutoka Simba Fans TV, mwenzangu unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Carlos Chiwanga Maputa, natoka Dar es Salaam Tabata.
Tabata hadi Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba unakuja kumuona mnyama. Uogopi?
Nguvu moja, kazi moja, tuko pamoja. Hakuna atakayetukamata leo hii. Na leo tunamnyoa mtu goli mbili, waambie hao.
Hizi goli mbili, Umezionea
Waambie hao. Tunawanyoa goli mbili. Babu yangu kanionyesha kuna goli mbili.
Babu yako.
Kipindi cha kwanza, cha pili je, Mtale kuna penalti.
Bana, huyu anasema uongo.
Ngoja nimalize kwanza. Subiri. Kuna goli mbili. Alafu nikimaliza mpira njoo niulize kwamba zimepatikana vipi.
Bana nakuja hadi Tabata.
Utanifuata Tabata.
Wewe kikosi gani uko
Kikosi gani ambacho unacho kile ambacho mlienda kufanya trial?
huku tunaenda.
Kile ambacho mmeenda kambi huko hamjaonyesha chochote, kumbe nyie ni kikosi cha kwanza na kikosi cha pili wanavaa Simba A, Simba Subiria sasa, Simba A wanavaa jezi nyeupe, Simba B wanavaa jezi nyekundu, alafu inaonekana kwamba ni wameenda, si ni timu ambayo wamefanya mazoezi, si wameshinda.
Kwanza ongea kipointi, usiongee kelele tu. Naona
Kumbe mpira kwenye mazoezi unakuwa umeenda nje. Ahmed Ally ukigeuka anaupiga, akiupiga unaingia golini, anaambiwa mchezaji fanya hivi.
Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV na Jamhuri TV, hao ni mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba hawaikosi burudani hii ya dakika 90 ambazo zitaamuliwa na mwamuzi Eli Sasa hapa jijini Dar es Salaam. Abdallah Abdallah, Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.